Mark those who bring division. Lazima tuwamarke, lazima tuwapointe au doigt. Kwa sababu gani? Kwa sababu verset 18 anasema kwa sababu walio hivyo hawamtumikii Bwana wetu Kristo, bali matumbo yao wenyewe, na kwa maneno laini na ya kujipendekeza waidanganya mioyo ya watu wanyofu. Le simple, wanadanganya wiko simple. Maana utii wenu umewafikilia watu wote, basi nafurahi kwa ajili yenu, lakini nataka ninyi kuwa wenye hekima katika mambo mema na wajinga katika mambo mabaya. Kuna wale watu ambao hawapendi liberté yenye Wakristo wako nayo. Sasa wanakuja wanakuwekaweka vitu za ujanja ujanja, wanaonekana kama ni watu wa kiroho, lakini hawako watu wa kiroho. Mtu yoyote ambaye anakuambia kwamba unaweza kusudi uokolewe lazima ndio uamini Yesu, lakini uongeze maregulation zingine zote, huyo haiko mtu wa Yesu, ni mtu ambaye anatumikia tumbo yake. Anasema wanatumikia tumbo zao wenyewe ili waweze kudanganya mioyo ambayo iko simple, mioyo ambayo ni mnyofu. Le simple, wanadanganya watu ambao wana msimamo katika Kristo.